Nayo serikali imetenga shilingi bilioni 6.4 kupambana na virusi vya corona, hususan katika kusaidia safari ya kutafuta chanjo. Hii leo bajeti ya ziada ya mwaka 2020/2021 imewasilishwa bungeni na kiongozi wa wengi Amos Kimunya. Haya yamejiri huku serikali ikiendelea kujikuna kichwa kuhusu namna itakavyopata chanjo za kutosheleza, kama Kazokunga anavyotuarifu.
Huku macho yakielekezwa bungeni hapo kesho kwa makadirio ya bajeti ya mwaka 2021-2022 ya kifedha, serikali imeonekana kwenda mbio kujipanga namna itakavyochanja Wakenya. Bajeti ya ziada iliyowasilishwa leo bungeni ikitenga shilingi bilioni 6.4 kwa zoezi hilo.
As a continent, we must stop believing that there is anybody out there who is a good Samaritan, a biblical Samaritan, who is just about to come and help us. There's nothing like that.
The total outstanding amount owed to county governments is 105.9 billion. It has equally slowed the fight against COVID-19 pandemic.
Katika awamu ya kwanza ya kupokea chanjo dhidi ya COVID-19, Kenya ilipokea dozi 1,020,000 kutoka taasisi ya COVAX iliyoko chini ya Gavi bila malipo. Lengo lilikuwa kuhakikisha kwamba Kenya inapokea dozi milioni 25 za chanjo dhidi ya COVID-19 ambayo imegharimu shilingi bilioni 34, Gavi ikichangia shilingi bilioni 19 huku serikali ya Kenya ikiwa itatoa shilingi bilioni 14. Kenya ilikuwa imelenga kuwachanja Wakenya milioni 15 kusimamia asilimia 30 ya Wakenya. Haya yanajiri huku leo Kenya ikinakili maambukizi 589 mapya ya COVID-19 na kujumuisha idadi ya maambukizi nchini kuwa 173,661 na kiwango cha maambukizi hii leo kikiwa asilimia 11.8. Kufikia leo katika awamu ya kwanza ya chanjo dhidi ya virusi vya corona, Kenya imechanja jumla ya Wakenya 979,955 huku awamu ya pili ikiwa 50,490. Wizara ya Afya ikihakikisha kuwa Wakenya waliopokea chanjo ya awamu ya kwanza kuwa watapokea chanjo ya awamu ya pili kwa muda ufaao kupitia jumbe kutoka mfumo wa chanjo. Hii ikiwa kiwango cha chini kabisa ikilinganishwa na lengo lililokuwepo awali kufuatia uhaba wa chanjo ambao unashuhudiwa hususan kwa mataifa ya bara la Afrika. Kazogunga, Runinga ya Citizen.